Alafu ameleta hizi shida zote, ashapanda ndege shaenda. Yeye ni one time.
Hii sio vizuri.
Hii raundi ya
Kupiga watu risasi hii sio poa.
Risasi tatu mtu Yetu tunapiga mpaka risasi.
Hiyo si poa.
Si poa.
Hiyo si poa. Kucheza na risasi kupiga mtu hiyo sio poa.
Yetu.
Ya haki ya mafuta. Ya wananchi. Juu Raila yuko. Hiyo sio poa. Hii sio poa hii tunakataa. Tunakataa hii ni one time. Tunakataa kabisa. Hii si poa.
Sasa tena unaenda mbele. Toa hiyo vitu.
Solo nasema hivi, wakaji wa Kakamega, Morietto amepigwa hapa risasi tatu man. Juu tunapigia haki yetu, mafuta ishuke chini, haki imeenda juu, hiyo ni mbaya. Sisi tunasema one time man, hiyo hatuwezi. Angalia hapa hivi bana, jamaa yetu amepigwa risasi juu ya tatu kwa mapacha. Huyu kijana anafaa shughulikiwe, apelekwe OC.
Weka mawe. Cheki, ona. Punda amechoka. Punda amechoka. Statement ni moja. Weka mawe. One time. One time. One time. One time. Ona. Tangu lini? Tangu lini diesel ikakuwa juu ya petrol? Ni wapi? Ni wapi? Uganda mafuta ni pesa ngapi? Hapa Kenya mafuta ni pesa ngapi? Ona.
Sasa tunakataa manze, tunasema tu hatutaki, mambo ni one time manze. Kidole ni moja, kidole ni jamo, na mkituwekea hii bado si tunazimisha.
Sisi tunasema tu one time. One term, one term. Hao watu wanatupiga tear gas.
Na wanaishi kwa debe. Eh? Sisi tunasema one term, waende kwa debe zao walale huko, lakini Ruto utashuka. Upende usipende utaenda nyumbani. Tumesema ni one term.
Tumeshangaa sana, imebidi tutoke nje. Tuulize Bwana Rais, hatujaona hii. Kwa mara ya kwanza diesel imepanda, imepita hata petroli. Haijaifanyika hivi. Imekuwaje? Ulisema utaanza na bodaboda. Sasa sisi ndio wa kwanza tunaumia, tuibie wa mama. Tusema aje? Tusema aje? Asante.
Sisi tunaumia kama wana bodaboda. Walisema bodaboda sisi ndo tulipea Ruto kura. Sisi tulimpea kura, lakini sasa Ruto umekuja kutuangamiza. Mafuta iko 200, sisi tunabeba na 50-50 hapa town. Ukibeba 50-50 watu wanne, mafuta imeisha. Hiyo mafuta hata haina nguvu.
Na sisi kama madereva wa tuktuk wa diesel kwanza ndio tunaumia. Kama mimi saa hii sifanyi kazi, gari yangu imepark kuanzia asubuhi, watoto wangu sijui watakula nini. Polisi tunaona wanakimbizana tu kwa barabara hapa. Tunaomba serikali ya saa hii tafadhali mtuangalie, mtusaidie. Sisi kama madereva. Mtusaidie, mtusaidie. Sisi tumechoka. Sisi kama wakazi wa Kakamega kwanza tumechoka. Tunasema hapa one time. Hapa tunasema one time.
Lakini mimi nashangaa sana kwa nini hii Kenya imeendelea, tuko Kenya ama tuko wapi? Eh? Sasa Ruto anataka tuende wapi? Hii ni nchi yenye tunaishi, huu ndio tulimchagua. Kumbe tulikuwa tunachagua Kenya kwisha. Kumbe walisema hii ni Kenya kwisha. Kumbe hii ilikuwa Kenya kwanza, ilikuwa ni Kenya kwisha. Sasa tunauliza Ruto, na Ruto akijua hivi vitu yote inafanyika anatorokaga. Hakuwa Kenya, kama saizi ashatoroka. Hayuko Kenya. Hayuko.
Moja mbao.
Bottom up tulidhani tutatoka chini tukienda juu, kumbe maisha inatoka chini sasa ikipanda juu kabisa.
Bana, ati bottom up.
Watu vijana wetu wamepigwa marisasi hapa Kakamega, wamepigwa risasi.
Na sasa hayuko. Ako ng'ambo na hizo masasi.
Kijana mmoja amepigwa risasi hapa, tumempeleka hospitali kule apate matibabu.
Ndio hiyo.
Sasa nauliza maswali, maaskari hao wanataka sisi tusaidiane aje kama vijana? Tunasaidiana aje kama vijana?
Kenya hii. Na sisi kama vijana sisi ndio tunaumia. Sasa hii mambo wanafanya hivi, kijana kupigwa risasi ndio wanaakisha moto. Sababu vijana wako wamekuja town hata wengi. Sasa wakati wakisikia kwamba kijana mmoja amepigwa risasi, hiyo ni kudefend ama ni kuharibu zaidi?
Na si huyu peke yake.
Ndio kuharibu.
Na si huyu peke yake.
Sisi bado tunaandamana, tunataka Ruto ufanye maisha ya kila Mkenya ikuwe sawa.
Ni kama watu 7. Na kuwakumbusha tu.
Bottom up inamaanisha nini?
Hatuwezi kubali maisha inapanda na sisi vijana tunaumia. Vijana wengi hawana kazi. Wakati unasikia wanaandamana hivi ni sababu hakuna kazi.
Ati vita bottom up.